Kwa watani wako Young Africa nao wamesajili kama sajili tatu sijui mbili hivyo, wamesajili wachezaji wa hapa ndani, yule wa kutokea kule Zanzibar Shekhan, lakini pia wamesajili striker Joseph Gwede. Hana namba nzuri. Kwanza tuanze hapo, mechi takriban 10 hajafunga goli. Hii kwanza unawaambia nini wapinzani wako?
Mimi bwana sitokuwa mbali na yawezekana mchezaji akaperform huku huku asiperform, ila ulivyoanza kuniuliza kuhusiana na watani zangu hadi cheko imenibana. Nilikuwa naongea na jamaa yangu pale ofisini kwangu na mwana yangu mmoja pale, nikamwambia ndugu yangu, mmesajili forward au mmesajili beki? Yaani yule hata takwimu tu hazimbebi. Akaniambia kwa nini? Mechi 10 hana goli, hana assist, ana kadi ya njano, ni beki au huyo ni forward? Sasa uzuri na ndugu yangu naye mpira huwa naye anajua jua, anajitahidi kwa sababu ukikaa na uwaridi lazima unukie. Niko na nampiga piga brush kidogo, anasema tukutane kwenye ligi, ligi ndio itaongea. Kwa hiyo sisi tuseme tutakutana kwenye ligi tujue nani amesajili bingwa, yani nani amesajili dume na nani amesajili garasa. Nani amelamba dume, nani amelamba garasa. Tutawaona kwenye jinsi atavyokuwa na behave. Ila tukizungumzia kutokana na namba zao, namba haimbebi. Lakini katika mpira ni mchezo ambao unaenda na namba au yawezekana usiwe na namba. Sawa. Ndio maana Kevin De Bruyne ana namba nyingi, lakini huwezi ukasema Kevin De Bruyne ni bora kuliko Ronaldinho Gaucho. Hiyo hapana, lakini unakuta Kevin De Bruyne ana namba nyingi. Kikubwa tu tusubiri muda utaongea. Tutamhukumu kulingana na jinsi atavyo behave. Kama je ataendelea mechi 10 bila goli, bila assist na kadi za njano kama
Utawacheka kweli kweli.
mimi ndo kazi yangu hiyo. Mimi ni tena nitawasiliba vibaya mno. Lakini kwa mwanzoni mwanzoni hapa naweza nikasema kwamba tusubiri muda utaongea, lakini kwa takwimu fupi naona kwamba hapana. Lakini kuna usajili wao wa yule bwana mdogo, yani yule Shekhani anavyocheza na yule Saleh Karabaka na Ladack Juma Chasambi, wana michezo ambayo inafanana. Yaani unakuta mtu akipata mpira, akipata engo ya kushuti anashuti, akipata timu ikienda anaenda, timu ikirudi anarudi. Ni msajili ambao ni mzuri sana. Atafanya vizuri, bado ni kijana mdogo sana.
Kwa hiyo katika sajili ya Shekhan unawapa kongole watani zako.
Yes, pale yeye tunamsubiri naye uwanjani, ila nyota njema mapema inaonekana. Lakini sasa kwa yule forward, ile nyota njema hata yule haijafika. Ndio maana ninasema kwa Shekhan atacheza vizuri kwa sababu
Kwa nyota njema hana.
yani yule usinichote ubaya. Kwa hiyo tusubiri ligi itapokuwa inaenda, tutamhukumu kulingana na mechi jinsi ambapo zitapokuwa zinachezwa. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Okra Magician umemwona naye alicheza katika klabu yenu ya Simba, lakini pia akacheza kwenye klabu ya Bechami United alipotokea huko Yanga, tena amemrudisha huku Young African hapa Tanzania.
Yes.
Unahisi Yanga pale wamelamba dume au bado wana shida?
Ukizungumzia mchezaji personally, ni mchezaji mzuri sana na ametoka Simba Sports Club, sio kwa sababu ya kiwango kudumaa, hapana. Simba ni taasisi ambayo inaongozwa kwa uweledi wa kinidhamu na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunasema sisi hii ni taasisi kubwa, nidhamu ndiyo inashika kipaumbele. Kwa hiyo hatutaki mchezaji ambaye ata misbehave, hata uwe na kiwango kikubwa kuliko, lakini ukimisbehave tunakuweka pembeni, anakuja mwingine, kwa sababu timu ni kama daladala. Lakini tukaona tukaenda mbali sana, hatuwezi tukawa na Ahmada kwenye timu yetu. Ahmada yani mzee wa kutwika. Tukasema Hapana, hiyo ni starehe ya mtu binafsi, lakini isiwe too much mpaka ikaathiri klabu. Kwa hiyo tukasema asante sana. Yawezekana kwako umekiona kwako ni kibaya, kwa mwingine kikawa ni kizuri. Hiyo ni kawaida kwa sababu alikuwa Hamis Jocelyn Tambwe alitoka Simba, ndugu zetu akamuona mzuri wakamchukua, kafanya yake akaondoka. Bila shaka Haruna Niyonzima alikuwa Yanga, kaja Simba, karudi Yanga. Ndo mchezaji wanakuwa hivyo. Kesi hivyo hivyo, katoka huku kaenda. Kwa hiyo ni kawaida, lakini na yeye alipokuwa kule Becham alikuwa na kiwango kizuri sana, takriban mechi 14 goli 10 assist 3, alionyesha kiwango kizuri sana.
At least huyu kuliko wale striker.
Yani nahisi ni bora, lakini sasa ile tabia yetu ya kule tipsi kidimbwini kule, ile tabia ile ndio ina
Ila nasikia huku Yanga kapewa mkataba mgumu kweli kweli bwana, kutokana na tabia zake, si wanamfahamu tena. Simba na Yanga si mnafahamiana vizuri.
Hata Morrison si walimpa mkataba Morrison si walisema walimpa mkataba mgumu, ilikuwaje? Anasikilizia anasikilizia, akiona pale anapotaka sasa kuachwa ndo anauwasha moto, afu muingie kingi, mkiingia kingi nao. Kwa hiyo kama amefanya hivyo, kikubwa mimi waga nasema tu time will tell, muda utaongea. Tumpe mtu muda, atavo behave, atavo perform, tutajadili kulingana na performance atavyoionyesha uwanjani. Na mimi si mshabiki wa hivyo. Mimi ni mshabiki wa ambaye, yani you have to appreciate of what people they are doing. Akionyesha kizuri nitasema mchezaji huyu kaonyesha kiwango kizuri. Akionyesha kiwango cha ovyo nitasema Mamadou Doumbia tuliambiwa tumesajili beki la lilikuja likauliza mmefungwa goli ngapi?
Chan.
Akasema tumefungwa goli, akalia sana. Kuna online moja TV waga utasikia wanaonyesha, unasikia mama. Ndio ile tulivyomuona huyo beki la Chan tukasema mama.
Jamani.
Hata jinsi alivyoondoka hatujui aliondokaje, ondokaje.
Kimya kimya sana.
Kimya kimya hivi alipewaga thank you.
Hapana, sijaona.
Sijui mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa hiyo ndo maana nakwambia tusimpambe mchezaji sana. Tumsubiri uwanjani, atachotupa ndio tutafanya nini, tutaporidhika naye. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Ameondoka Moloko, nafasi yake amechukua Okra Magician. Moloko watu wengi wanasema ni winga yule wa kizamani ambaye ana mbio nyingi lakini mbio zake hazina impact. Lakini kwa Okra Magician unahisi atakuja kusaidia Young African kwa sababu ndo nafasi ambayo anaichezea Moloko ambaye ametoka. Lakini pia kwa timu kama Yanga watu wanaipa kongole nyingi kwa sababu inatengeneza sana mashambulizi. Unahisi Okra atakuja kuungana nao vizuri sana kutengeneza ile mashambulizi akawa mengi zaidi.
Bwana, hili swali asilimia kubwa litamfaa mtani wangu anaitwa Mwalimu Yanga.
Takwimu yule.
Kuna mtu anaitwa Lastborn, kuna mtu anaitwa Movich, kuna mtu anaitwa Kailin. Hili swali ndio litamfaa sana kwa sababu nini? Ndio uwanja wake, ndio sehemu ambayo inamuhusu zaidi. Mimi nitakuwa tu nagusia gusia tu, lakini wenyewe ndio watakuwa wanaingia detail, lakini kwa kugusia gusia kwa juu juu zaidi, ile tabia ya hivi ile ndio itawafelisha wachezaji wengi sana hapa Bongo. Mchezaji angalie sana mchezaji akikliki hapa Bongo, hasa wa Kongo, wakishakliki sana kwa sababu gani? Hapa kuna starehe, wachezaji wanalipwa vizuri. Sasa na starehe ukiendekeza sana inakupoteza kwenye nani. Lakini kupitia hivyo nadhani nahisi nitamuona Okra yule yule. Kikubwa tumwangalie uwanjani, akiachana na mambo ya starehe, kama visungura vitakuwa vimeisha. Hujui.
Maana yule anakuja kusungura kweli.
Hujui visungura hujui. Kama vitakuwa vimeisha atacheza vizuri sana, lakini kama vipo ndio itakuwa yale ya mambo ya Hafiz Konkoni na Mamadou Doumbia. Kwa hiyo haya mambo mengine niwaachie wakina Kevo, watawajadili mchezaji wao. Yes, mimi kikubwa nachambua wachezaji wangu. Huyu mchezaji naridhishwa naye, huyu naona siridhishwi naye, akiacha kitu hichi atafanya hivi. Yes, kwa hiyo ni hivyo.
Malizie na hili. Una Katika klabu ya Young Africa ni mpinzani wako, unaangaliaga mechi zao, naamini vizuri sana, kwa sababu na wao pia wanaangalia za kwenu vizuri sana.
Ya, waga nikipata muda kutokana na shughuli zangu huwa nakaa kwenye screen naangalia, nikipata nafasi huwa naangalia, lakini kama nikibanwa na shughuli zangu, kwa sababu sijaipa sana kipaumbele. Mimi si mshabiki tu, bali mimi ni stakeholder, yani ni mdau. Ndio maana hata icheze Mbuni na KMC naenda kuangalia, sijui icheze yani timu hizi zenye daraja la kati huwaga naenda kuangalia. Kwa hiyo naangalia ili kupata experience, kuongeza kila kitu, yani kuongeza kitu, kwa sababu unapoangalia mechi unatakiwa uwe unaongeza kitu, usipoteze. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali langu lilikuwa linakuja hapa hivi, mchezaji gani ambaye wa Yanga unamkubali sana, unaona kabisa anakiwasha kweli kweli na unatamani siku moja kama atakuja kutokea aje pale Msimbazi?
Kwa swala la kutamani aje Msimbazi, hiyo sio nani yangu, lakini kwa mchezaji ambaye na appreciate anacheza vema zaidi kwa watani zetu, kuna Djigui Diarra goalkeeper anacheza vizuri na anaonyesha kiwango kizuri na ni mchezaji mzuri na ni kipa ambaye katika ile walitoa ile Afrika alikuwa anagombea tuzo katika ile tano bora aliingia. Kwa hiyo kuingia mle si kitu cha kubedha. Ya, na sisemi wala sitamani aje Simba kwa sababu Simba ina weledi wake, ina taasisi yake, ina nini kila kitu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho mimi nitakujibu ni mchezaji ambaye anayeperform kwa uweledi kulingana na timu yake. Nadhani Djigui Diarra mchezaji mzuri sana kwenye hata beki wao namba 2 nani yule Yao Kouassi, yes, anacheza vizuri sana. Kwa sababu gani? Namuona ana mfumo wa kupanda, anapiga cross, anarudi, yani anashambulia, anarudi. Kwa hiyo bila shaka kwa hao wachezaji wawili kwangu ni wachezaji ambao wanaonivutia zaidi. Kwa wazawa nadhani ni Afande. Haya, anacheza vizuri sana na hata na beki wa kati, na hata huduma yake kwenye timu ya taifa tunaona ni beki ambaye ana impress sana, anaonyesha kitu fulani. Kwa hiyo kwangu naona ni hao, japo kiwango kuna wakati fulani huwa kinapanda na kuna mtu kiwango fulani huwa kinashuka, lakini kwa sasa hao ni wachezaji ambao wapo kwenye piki wanafanya vizuri kulingana na timu yao.
Mimi nikushukuru sana.
Basi bwana, shukrani sana, na mkipata nafasi Mashushi TV ni media yetu, karibuni tupige pige story kwa hichi kipindi ambacho ligi zimesimama ndugu yangu. Basi bwana, shukrani sana.